Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Bay of Pigs. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Bizzle alimkabidhi Drola jukumu la kuwa kiongozi wa kuwakusanya wa Cuba wanaompinga Castro miongoni mwa jamii ya wa Cuba Marekani wanaoishi uhamishoni, na alimwomba Hunt kuunda kitu kama serikali iliyo uhamishoni ambayo CIA itakuwa inaidhibiti. Hunt alisafiri kwenda Havana, mji mkuu wa Cuba. Huko alikutana na kuzungumza na wa Cuba kutoka katika makundi mbalimbali. Aliporudi Marekani, aliwataarifu wa Cuba waishio Marekani kuwa wahamishie harakati zao kutoka jijini Florida nchini Marekani na kwenda Mexico City nchini Mexico, kwa sababu idara ya taifa ya Marekani kwa maana ya State Department ya Marekani imekataa kuwaruhusu CIA kuwapatia mafunzo yao ndani ya ardhi ya Marekani. Kitendo hiki kilikuwa na maana kuu tatu. Mosi, viongozi wengi waliona kuwa kitendo cha kuwaruhusu wakimbizi kufanya mafunzo ndani ya ardhi ya Marekani ingekiuka sheria za kimataifa ambazo ni kitendo cha uharamia, hivyo ingeichafua Marekani kwenye taswira za kimataifa. Pili, kwa kuwa Marekani ilikuwa kwenye uchaguzi mwezi Novemba mwaka 1960, jambo lingeweza kuharibu uchaguzi na kufanya taharuki kwenye majimbo ya kusini, ambapo chama cha Republican kilitegemea kupata kura huko. Tatu, kwa kuwa taifa la Marekani lilikuwa kwenye vita baridi na Urusi, kitendo hicho kingetafsirika na Urusi kuwa uvamizi huo unafanywa na Marekani na sio wa Cuba wenyewe ambao wanaupinga utawala wa kikomunisti wa Castro. Jambo hili serikali ya Marekani ilitaka ulimwengu uamini kuwa wao hawahusiki na chochote ambacho kingeendelea huko Cuba. Ingawa askari hao hawakuwa na furaha kusikia habari hizo, lakini waliipokea amri hiyo. Hivyo vituo vya mafunzo vikahamia Mexico City. Hatimaye baadaye wakahamia Nicaragua, Panama na Guatemala kwa mafunzo ya kuingia kuivamia Cuba. Baada ya uchaguzi mkuu wa Marekani Novemba mwaka 1960, Rais John F. Kennedy alishinda urais. Hivyo Rais Eisenhower ambaye alikuwa kiratibu uvamizi wa Cuba akasimamisha mipango kwa kuwa hakuwa na nguvu tena kisheria ya kuinjinia uvamizi wa nchini Cuba. Hivyo Rais Eisenhower alimwalika Rais Kennedy aliyechaguliwa katika uchaguzi wa mwaka huo katika ikulu ya White House mnamo tarehe 6 Disemba mwaka 1960 na tarehe 19 Januari mwaka 1961 ili kumshawishi atakapoingia ikulu aendelee na mpango huo ambao mtangulizi wake alikuwa ameuanzisha. Katika moja ya mazungumzo yao, Eisenhower alimweleza Kennedy kuwa toka mwezi Machi mwaka 1960 serikali ya Marekani ilikuwa inatoa mafunzo kwa vikundi vidogo vidogo, lakini hatujafanya kitu chochote kwa sababu bado sija-approve uvamizi. Alimweleza pia Kennedy kuwa baadhi ya mamia ya askari ambao ni wakimbizi wako huko Guatemala na wachache wako huko Panama na baadhi jijini Florida. Kama nilivyoelezea huku nyuma kuwa mara tu baada ya Fidel Castro kuchukua madaraka mwaka 1959, mwaka uliofuata yani mwaka 1960, CIA kwa ruhusa ya Rais Dwight Eisenhower ambaye alikuwa anakaribia kuondoka madarakani, walianzisha mikakati ya namna gani watamuondoa madarakani Fidel Castro. Fursa kuu walioitumia ilikuwa ni kutumia wahamiaji walioingia Marekani kutoka Cuba kukimbia utawala wa Fidel Castro uliokuwa unafanya usafi dhidi ya raia waliokuwa na muunga mkono Fulgencio Batista. Kwa hiyo CIA wakakusanya mamia ya raia hawa kwa siri kubwa na kuwapandikizia hari na ushawishi wa kutaka kumpindua Fidel Castro. Mwezi Machi mwaka 1960 Rais Dwight Eisenhower alipitisha bajeti ya dola milioni 13.1 kwa ajili ya mpango huu wa mapinduzi. Raia hawa wa Cuba waliokimbilia uhamishoni nchini Marekani ambao walifahamika kama kikosi cha Brigade 2506. Wakaanza mafunzo ya kijeshi kwa mwaka mzima nchini Guatemala. Mpango huu wa kuivamia Cuba na kumpindua Fidel Castro ulipangwa ufanyike mapema mwaka 1961 na ulikuwa umekamilika kila kitu, lakini Rais Eisenhower hakuupa approval na aliacha jukumu hilo la kuidhinisha uvamizi huo ifanywe na atakayekuja kumrithi, yani Rais John F. Kennedy. Kwa hiyo mara baada ya uchaguzi mkuu mwezi Novemba mwaka 1960 na hatimaye John F. Kennedy kuapishwa Januari 20 mwaka 1961, kitu cha kwanza ambacho alikabiliana nacho ni CIA kumkabidhi mkakati ulioandaliwa na wao CIA chini ya Rais Dwight Eisenhower kuhusu uvamizi wa Cuba na kumpindua Fidel Castro. Hivyo mwezi Februari tarehe 13 mwaka huo, mpango wenye sura nzima utekelezaji operesheni hiyo ulitoa mezani kwa Rais Kennedy. Awali ni kwamba CIA walipowasilisha mkakati wao wa mapinduzi ya Fidel Castro, kuna vitu vingi vya msingi walimficha Kennedy. Hii ni kwa sababu Kennedy hakuonesha kuunga mkono mpango huo toka alipotaarifiwa na maafisa usalama Marekani na hata Rais Eisenhower walipokutana kwa mara ya kwanza Ikulu Desemba 10 mwaka 1960. Hii ndiyo iliyopelekea hata CIA kutompatia taarifa zote Kennedy kwa kuwa waliona angekwamisha mpango huo. Hivyo wakaamua kumpatia taarifa chache. Na hii inaonekana kwamba walichukua advantage kwa sababu ya ugeni wa Kennedy katika wadhifa wake huu mpya wa urais. Na kwa hiyo kutofahamu uhalisia wa vitu vingi. Kwa hiyo CIA wakatumia hiyo fursa kumislead katika vitu muhimu kuhusu mkakati huo. Mkakati ulikuwa ni mpana sana. Lakini kwa ufupi ni kwamba wavamizi hawa wa Brigade 2506 ilikuwa mipango wa wavamia Cuba wakitokea Guatemala na Nicaragua wakiwa na askari wa miguu pekee. Kennedy hakutaka Marekani ionekane kihusika moja kwa moja kwenye uvamizi huo ili kulinda taswira yake katika jamii ya kimataifa na pia kuepuka kuamsha hasira za Urusi ambao walikuwa ni mshirika mkubwa wa Cuba. Kwa hiyo kukabiliana na hili, CIA walipendekeza kuwatumia makomando wake wa SAD. Nitakuelezea kidogo kuhusu hawa SAD ni wakina nani. SAD ni kitengo maalum ndani ya shirika la CIA ambalo wao hufanya shughuli maalum na zenye unyeti wa masuala muhimu. Hivyo idara hii ni maalum ndani ya shirika la CIA ambayo hujulikana kama Special Activities Division. Watu wengi huzani kuwa CIA ndiyo hufanya shughuli zote za kijasusi, lakini ukweli ambao wengi hawaujui ni kuwa umahiri na upekee wa shirika la CIA hufanywa na kikosi maalum cha kipekee kwa ajili ya kazi nyeti maalum. Na kazi hizo husimamiwa na maafisa wa idara ya SAD ndani ya CIA. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze, na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.